Good morning, good morning. Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno, ambapo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambalo litaweza kuwa ni la baraka kwako. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka, nikiwa na wingi wa tumaini lile kwamba unazidi kubarikiwa, na unapotoka katika shughuli zako za wikendi, ni tumaini langu kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakushikilia katika maisha yako, na katika shughuli zote unaenda, ujiandae kwanza tukaweze kulipokea hili neno ili kwamba likaweze kuwa la msaada katika maisha yetu. Na kabla sijalisoma neno la Mungu, tukapate kwanza kuomba. Ewe Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru ewe Bwana ni kwa sababu ya wingi wako na fadhili zako kwetu. Ninakushukuru Bwana ni kwa sababu wewe ni Bwana katika maisha yetu na hatuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ndiye Mungu wetu. Ninaomba Bwana ukatuzidi kutubariki na ukabariki mtazamaji wetu, ili kwamba Bwana Mfalme akaweze kuwa na wingi wa fadhili zako katika maisha yake. Bwana ni asante, Bwana ni asante, sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Warumi, mlango ni ule wa 12. Warumi mlango ni ule wa 12, mstari ni wa 15. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Na mada yetu ya leo ni kwamba tusaidiane sisi kwa sisi katika aya zetu. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpenzi mtazamaji, ili andiko latupatia mwelekezo kama wanadamu tusaidiane. Kulia si kulia bure, na katika kusaidiana, kwa sababu neno la Mungu linasema furahini pamoja na wao wafurahio, wanaofurahi. Kwa mfano, siku ya leo ni Jumamosi. Anajua kwamba kuna watu wengi wameitiwa sherehe hapa na pale. Kuna wale wanafunga ndoa siku ya leo, kuna wale ambao wako na mchango wa fedha, na kuna wale ambao wamepeleka mahari kwa wakwe zao ama katika vijiji vyao, ama wale wengine wanaenda kubarikiwa na mama zao na nyanya zao. Na hiyo yote itawezekana kama utasikia wito. Na kwa sababu yale mambo ambayo tunayafanya hapa duniani ni mambo ambayo katika Biblia. Na ndiposa mwandishi akasema hivi, tufurahi ama tufurahi na kwa wale, na wale ambao wanafurahi, na tukaweza hata kulia na wale ambao wanalia. Hata leo kuna watu ambao wanawasindikisha wapendwa wao, pengine wako na mazishi katika boma zao, na kuna wanadamu ambao huwa hawashughuliki na mambo kama hayo. Wao wanajishughulisha sana, hata kama mimi ni mchungaji, wanajishughulisha tu na mambo tu, na hawataki kusumbuliwa na watu wengine. Hata wengine hawawezi kutoa msaada ili kwamba waweze kufanikisha kitu cha mtu fulani. Ningependa tujue ya kwamba hauwezi kuishi peke yako katika ulimwengu huu, na huwezi kuishi bila kutegemea watu wengine. Unapoombwa na mtu kumsaidia, tafadhali kuwa na ule moyo wa kupenda, si wa kulazimishwa, ili kwamba unaposaidia yule ndugu, yule dada, na usimsaidie ili kesho akusaidie. Wewe unamsaidia na unatenda yale mazuri, na wewe unatoka. Tenda wema, nenda zako, kisha Mungu aonaye kwa siri atakutafutia njia zako za baraka na atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Wengi tumekosa baraka kwa sababu tumekunja mikono yetu, tutaki kusaidia watu wengine. Umefanikiwa, ulikuwa unasumbuka na kazi, Na sasa siku hiyo umepata kazi, hata watu kuwasalimia huwezi kuwasalimia. Ni nini ilibadilika dada mpendwa? Ni nini ilibadilika baba? Ni nini ilibadilika ndugu yangu? Wakati ulikuwa tunakuombea, pengine wakati ulienda kwa mchungaji akakuombea sana ili ukaweze kupata ile kazi, ukaweza kufanikiwa, na siku hizi umefanikiwa tayari, lakini hauna moyo wa kutaka kusaidia. Jua ya kwamba hayo ni makosa. Jua ya kwamba sasa hufanyi kile ambacho kinahitajika kufurahi na wale ambao wanafurahi, na haushughuliki na wengine. Na pengine wakati umepata na shida ndio unaweza kujileta karibu na watu. Wakati unashikwa na shida ama umepata na shida, ndio sasa unaanza kujileta karibu na watu, uonekane ni kwamba uko karibu na watu, lakini wewe unakaa mbali na watu. Mpenzi mtazamaji, ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu alituleta katika ulimwengu tufaane sisi kwa sisi. Mungu alituleta katika ulimwengu huu ili uweze kufaidi mwenzako. Ndio sababu unaona Mungu ametuweka katika viwango tofauti tofauti. Mwingine kiwango cha katikati, mwingine kiwango cha chini kidogo, mwingine ako juu kidogo, na hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ni kama nyumba ya orofa. Unapotaka kupanda nyumba ya orofa, unatembea stairs kutoka stairs ile nyingine, hatua kutoka hatua ile nyingine. Na ni vizuri tuweze kujiweka katika hali ya kusaidiana, ili kwamba Mungu akiwa mbinguni aone ule ushirika ule ulikuwa na wapendwa wakati walikuwa wanajenga Babiloni. Mpenzi mtazamaji, lazima tusaidiane, lazima tulie hata na wale ambao wanalia. Kama huwa ushughuliki na unaposikia kuna mpendwa ametuacha, kuna mpendwa ambaye ameaga, jiweke tayari kusaidia, uwe tayari kuinua mwenzako. Na unapoinua mwenzako akiinuka naye ainue mwingine, pia hiyo inasaidia katika kuinua kwa uchumi wetu, na mambo yanakuwa mazuri, na hata kunakuwa na uwiano mwema katikati yetu kama wanadamu. Bwana atubariki na atuongoze na atusaidie ili tukaweze kuelewa njia ya kusaidiana tukiwa katika ulimwengu huu. Bwana atusaidie na atulinde na atupatie mioyo ya kupenda kufanya mambo mazuri kwa wale wengine bila malipo na bila kutaka kulipwa. Bwana akubariki na abariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Baba Mungu wetu, ninakuomba Bwana kutusaidie ili kwamba tukaweze kuwa na mioyo ya kufurahi na wale ambao wanafurahi na kulia na wale ambao wanalia. Huu ni moyo wa kusaidiana tukiwa katika ulimwengu huu, ili kwamba tukaweze kuinuana na tukaweze kuona mapenzi yako yakitendeka ndani katikati yetu. Bwana utusaidie na utulinde na utuongoze kwa yote, sababu mapenzi yako ni mema ndani ya maisha yetu. Ulituumba kama wanadamu, kama jamii, kama wapendwa, kama kanisa, tukaweze kusaidiana na tukaweze kuinuana katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze, na unapoingia katika mambo yako ya weekend na shughuli zako zote za weekend, uwe pamoja na neema za Mwenyezi Mungu ziandamane nawe, na ukazidi kuinuliwa, ukazidi kubarikiwa, na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Tusaidiane sisi kwa sisi. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kubarikiwa nalo asubuhi ya leo. Kile ambacho kimempata mwenzako, jaribu tu uwe na roho ya kuona ya kwamba ama kuichukulia kile ambacho kimempata mwenzako ni kama ni wewe kimekupata, lakini sio kufurahia wakati mwenzako ameweza kupatwa na jambo ngumu katika maisha yake, ameweza kupatana na jambo ambalo kwake analiona ni kama limekuwa ni ngumu sana. Jaribu uone ya kwamba ni kama ni wewe, na uone vile ambavyo unaweza msaidia, na tukaweza kuendelea na kusaidiana sisi kwa sisi. Furahi na wale ambao wanafurahia, na wale ambao wanalia, lia pamoja na wao. Na hivyo basi hata Mungu ataweza na kufurahia.
Kuna wale ndugu zetu, dada zetu ambao wao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwabariki. Na kwa wale ambao mtakuwa katika hafla tofauti tofauti kwa siku ya leo, kwa wale ambao mtakuwa na hizo za kufurahia, Mungu awe pamoja nanyi na mkaweze kufurahia kwa njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mnalia, mnaweza kuwa mnasindikisha wenzenu ambao waliweza kuwaacha, Mungu awafariji na Mungu akaweze kuwatia nguvu. Bye bye.